Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hujambo na karibu MCL Magazetini. Naitwa Tumaini Msowoya. Kama ilivyo kawaida, leo Juni 2 mwaka 2018 tunapata nafasi ya kuchambua kitu gani hasa unapokutana na nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti utakutana nacho. Studio niko na Juliet Kulangwa, mhariri msaidizi wa magazeti ya Mwananchi, atatuletea uchambuzi kitu gani hasa utakipata. Habari ya asubuhi.
Nzuri Tumaini, umeamkaje?
Salama. Kitu gani sasa leo tutapata kwenye magazeti yetu?
Okay, labda nianze na gazeti la Mwananchi. Gazeti letu la Mwananchi asubuhi hii, habari kuu inatoka nchini Kenya. Ya, kama unafahamu Kenya kuna mwafaka wa kisiasa unaendelea kati ya Rais Uhuru Kenyatta, makamu wake, na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Ya, wanasema walianza kushikana mikono, baadaye wakakumbatiana. Ya, sasa wachambuzi wa masuala ya kisiasa nchini wamezungumzia hatua hiyo ambayo Wakenya wameamua kuchukua kutafuta suluhu. Ya, kwa hiyo wamezungumza inamaanisha nini ya, kwa ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Labda na sisi kama tuna kitu cha kujifunza au sio, na kama inawezekana na sisi tukawa na kitu kama hicho. Kwa hiyo ukisoma gazeti la Mwananchi asubuhi hii utapata.
Utapata.
Habari nyingine kubwa inahusu swala la watoto, shule ya St. Florence ambalo kwa siku mbili kidogo ilitikisa. Kulikuwa na ile kesi kwamba kuna madai kwamba mwalimu amekuwa akiwanajisi watoto. Ya, sasa Mwananchi nakuletea suluhu, kwa sababu watoto lazima waende shule. Hiyo ya walimu haikwepeki, yani hali ya mtoto kuwa na mwalimu ni kitu ambacho huwezi kukitenganisha.
Lazima ukutane nao walimu,
Sasa ni kwa namna gani inaweza hili likawepo na watoto wakawa salama, ya?
na wapo wale wasio na maadili.
Hizo suluhu ndio tunakuletea kwamba mtoto ili mtoto akae shule na awe salama, kuna vitu ambavyo kama mzazi, kama jamii, kama taifa inabidi tuvifuate, tuvipractice. Viko kwenye gazeti letu asubuhi hii. Ya, na habari nyingine ni inahusu magonjwa kumi ambayo yanaua zaidi hasa katika nchi zetu maskini, nchi zenye raia wenye kipato cha chini. Kuna magonjwa 10 ambayo yanaua zaidi. Unataka kuyafahamu? Kama nakala gazeti la Mwananchi utaipata habari hiyo.
Malaria haikosekani.
Labda tuachane na Mwananchi, tuje kwenye Thecitizen, gazeti letu la lugha ya Kiingereza. Habari kubwa inahusiana na mpango wa serikali wa kuzindua awamu ya pili, phase 2 ndio awamu ya pili, awamu ya pili ya mpango wa kilimo wa miaka 5.
Awamu ya pili.
Kulikuwa na mpango phase 1 imeshamalizika, imefanikiwa.
Na phase 2 imefanikiwa sasa.
Sasa Rais John Magufuli Jumatatu atazindua phase 2. Ya, labda kama hufahamu huu mpango, ukisoma kwenye Citizen utajua ni kwa kiasi gani umefanikiwa, ya.
Sasa.
Na mpango mpya ambao serikali ime budget kwamba utagharimu trilioni 13.
Aise.
Yeah, it's a lot of money, ni hela nyingi. Jana bungeni kuliibuka mjadala wa makinikia, na ilionekana kwamba Barrick ndio walengwa wakuu katika lile sakata zima, lakini imeelezwa, Waziri Kabudi ameeleza kwamba si Barrick tu ambaye mkataba wake wanadai kwamba kuna mikataba yenye utata ambayo wanaifanyia review, wanaipitia. Sasa Waziri Kabudi amebainisha kwamba sio mkataba wa kati ya serikali na Barrick peke yake unaopitiwa, bali makampuni mengi yanajishughulisha na uchimbaji madini, mikataba yao inapitiwa.
Mikataba inapitia.
Citizen pia haijaliacha swala la shule St. Florence ya, na jana liliibukia bungeni. Mawaziri wabunge walikuwa wanahoji.
Inatisha.
Ya, sasa naibu waziri Ole Nasha amesema serikali imeunda tume ya kuchunguza hilo, kuchunguza hizo tuhuma.
Okay.
Kwa hiyo
Walau inaleta tumaini.
serikali imeingilia hapo. Lakini pia tunalo gazeti letu pendwa la michezo Mwanaspoti. Kwa Mwanaspoti asubuhi hii tunaambiwa Pasco Wawa azitega Yanga na Simba. Huyu Pasco Wawa ni beki wa zamani wa Azam, sasa hivi yuko Misri. Sasa hizi timu zote design zinamtaka sasa, nini ni nini, nani ni nani? Ukisoma Mwanaspoti utajua huyu Wawa kwa nini kazi weka kwenye mtego Simba na Yanga.
Nani atawahi?
Lakini pia tunaambiwa Waarabu wameitibulia Simba. Unajua Simba walikuwa wanamwangalia Kichuya na Chirwa, lakini sasa hao jamaa design wamechomoa, ambia imetosha tena, bado tuendelee kucheza bongo ha? Waacha twende Uarabuni, acha tukajaribu Arabuni.
Zao. Of course.
Kwa hiyo sherehe ya Simba naona Mwarabu kaitibua. Kwa hiyo jamaa design wana nani. Lakini pia leo tunatazamia fainali za kombe la FA huko Arusha. Ni Mtibwa na Singida United leo ya
Mtibwa na Singida United wenyewe wanaitwa ni kati ya alizeti na miwa.
Alizeti na Miwa. Yes, exactly. Yeah. Kwa Mwanaspoti ni hizo asubuhi hii. Mengine mengi yamesheheni ukifungua gazeti la Mwanaspoti, Mwananchi, Citizen.
Tayapata.
Yeah.
Mpaka hapo MCL magazetini haina la ziada. Leo hii Juni 2 mwaka 2018, usikose kabisa kupata nakala ya gazeti la Mwanaspoti, Mwananchi na Thecitizen. Lakini pia usikose kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, subscribe MCL Digital. Nikutakia Jumamosi njema. Kwaheri.